Lakini nijue nikuwe nimeka kwa akili nakaa na kiwete. Wewe unajua kushughulikia kiwete ni kusema nini?
Sasa mtu anakuonyesha madharau mbele ya watu, si angekungoja mpaka kwa nyumba.
Hey bro.
Ati vile
Ati juu ni kiwete. Juu hivyo tu.
kwani huyu alikuwa ameenda huko ng'ambo akiwa mzuri?
Alikuwa mzima, so alipata accident. Sasa saizi
Sasa na yeye kwani huyu amenunua hiyo ulemavu amepata?
Wacha nikwambie, kuna mama mwingine huko kwetu.
Amenunua.
Huyo mama alikuwa anafanya TNA Commercial Bank.
I don't want peace.
Alafu
I want problems.
Kwa nini
Nilete pia maua msininunie. Unanisumbua. What the heck?
really?
jameni? Sasa bro.
Sijui maua ni kuchukulia bro.
Cynthia.
wewe usichukue hiyo maua, usichukue.
Yeah? Unajua alikuwa amemletea hiyo maua.
Sisi ni wazazi tumezaa watu, lakini ametupa, wacha usichukue.
Usichukue.
Kwani ni nini?
Ni wazazi, usichukue hiyo maua. Achana nayo. Kama ulikuwa unatoka huko, Mungu amekuleta mpaka hapa, shukuru Mungu. Na Mungu wako. Achana na hiyo maua.
Yeah.
Unajua dunia hii ni round.
Yeah, unajua kitu yenye watu wengi hawajui ni hii dunia ni mviringo.
Leo uko mzima, kesho hujui ya kesho ya Mungu.
Kesho hujui ya kesho. Amemletea mpaka gift. Sijui ni nini kwa hapa ndani, lakini hata amekata hata
Na huyo alikuwa anaenda tu akiwa mzima.
alienda akiwa mzima, lakini sasa Canada.
Anatoka wapi? Oh, alafu
Sasa amepata, sijui amesema ni accident alipata. Alikuwa amekuja hata kitu tumemleta, amekuja kufanya kuverify marriage sasa.
Tukaa hiyo. Hiyo yote ni bullshit.
So huwezi hata msikiza.
Ah, siwezi.
Okay, msikize tu basi, just listening to him.
No, I can't.
Muongeleshe.
No, I can't.
Babe. Eh?
Siwezi ongea na kiwete mimi.
Ah, lakini surely
Siwezi yake.
hizo miaka zote na mtoto wetu jamani.
Miaka zote
Na ameniambia mko na mtoto. Mtoto ako wapi? Ndio kumchukua na kumchukua baba yake na mtoto.
mtoto wako ako kwa nyumba.
Ako wapi?
Cynthia.
But nimemwacha kwa nyumba.
Cynthia, unaitwa na mtu wako hata paka.
Cynthia. Jameni.
Don't call me, mimi si wenyu tafadhali.
Hmm? Ona. Ni accident kidogo. Hmm?
Accident.
Okay, basi msikize tu, just give
Mm.
No, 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 no.
him a listening ear.
Time tukiongea na yeye hakuniambia nilikuwa nimemletea, lakini ai, anakaa ni kiwete. Siwezi kaa na mtu kiwete.
Si kiwete, si kiwete.
Ah,
Ni kiwete. Where's the hand?
babe, hadi salamu.
Msalimie tu hata basi yako na mkono moja, msalimie kwa hii mkono.
Mkono moja na mimi nilimwacha na mbili. Wewe unaniambia aje?
Okay, najua ile mwachana mbili, msalimie tu just like that.
Nimwamsa utoke kwangu.
Toka, toka, toka.
Hii bag.
Amka, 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 amka.
Huyu kijana.
Unanionyesha nini?
Ndo nakuuliza ve tumeingia, umesikia nduru?
Hapana.
Umetupata tumekaa chini.
Ndio.
Shi.
Lakini mimi niko na shida.
Mmetupata
Nikiwa huko juu nimesikia mkibishana.
Okay.
Unajua, ngoja kwanza, kuna mtoto kwa hii nyumba? Hiyo swali nakuuliza tena.
Hapana.
Hii kitu ni gift ya mtoto, baba yake amemletea.
Mm.
Mama yake amesema mtoto analala.
mama ya nani? Wewe, mimi sina mtoto.
Bibi na umesema hapa ndio kwa nyumba.
Sawa? Mimi sina mtoto.
No.
Watu wangu, ndio hii gari yenye alikuwa na tulikuwa tunakimbizana na hii gari na by chance tumeweza kufika. Mlango hata haijafungwa, naomba nikuwekee hivi.
Mm.
Hapa ni kwako, lazima tukuje kuja.
Mm.
Watu wangu, tulikuwa airport. Demu akakuja akatumfanyia madharau mbaya sana. Anyway, tumefika. Sijui kama tutafunguliwa.
Mm.
Lakini bro, ama tungeachana tu na hii kitu. Ni usiku bro.
Cha tu ng'ang'ane tu.
Sasa amekataa kufungua. Kwani kitu ID ama sio kengele?
Na inafanya.
Watu wangu wamefungua mlango.
Wewe ni nani? Nimefanya nini tena huku? Umenifuata kwa nini?
Tunaomba kuingia.
Niingie wapi?
Babe,
Huyu ni mtu wako.
Babe ni nani?
patie tu last chance.
Si mtu wangu, si nilisha nini huko JKIA.
Babe,
Tunasingia kidogo tu.
Airport mimi nilishamalizana na yeye huko airport.
Okay, sawa basi. Naomba tuingie tu. Au nataka kukuambia tu kitu moja alafu twende.
Aniambie nini?
One word na twende. Tunaomba.
Mimi siwataki huku.
Kindly. Bro.
babe, last chance.
Hapa ni kwako.
Umenifuata hadi huku.
Yaani pole pole tu. Director wangu ingia. Jamaa anaishi kifalme. We. Hebu nifunge hii mlango kabla tukujue na majirani huku. Tunaweza kaa.
Mkai wapi? Huko mkai. Nimeshamalizana na yeye huko kwa airport na nikamwambia tu vizuri mimi simtaki. Nimemalizana tu na yeye.
Ukitaka utufukuze bro. Kuja uketi.
Huko hamwezi ingia. Huko hamwezi ingia. Huko ni kwangu, huko si kwake.
Lakini yeye amekuwa akilipa.
Kwake ni Canada.
Na ametoa pesa.
Hii nyumba nani alinunua?
Mimi ndo nimelipa.
Wewe ndio umelipa pesa yote. Kujenga, mlinunua ama mlijenga?
Tulijenga.
Mlijenga. Nani alinunua shamba?
Yeye ndo alinunua.
So hii nyumba ni yake.
But yeye alinipea mimba na mtoto. Kama anataka hiyo anirudishie usichana wangu.
Kwanza mtoto wako.
Mtoto wako.
Bebe. Mtoto wako.
Mtoto wako wapi?
Mtoto amelala.
Wapi?
Unaweza muamsha?
Hapana.
Bro, unaona kuna stairs, ile ndio bedroom. Ama tupande juu kwanza.
Hatuwezi No, mwezi kuja kwangu.
Walai.
Acha tu tupande.
Mwezi ndio mwagilie maji.
Kwa nini hutaki tuende huko juu?
Mwingie huko kwa nini? Kwani huko ni kwako? Kwake ni Canada. Huko si kwake.
Si tulinunua shamba pamoja.
No. Mwezi kuja tu ati uingie tu kwa mtu hivyo. Ndawapinda, mimi nitapiga simu na niseme mmekuja tu mkabaji.
Nataka kupigia nani?
Nitapigia polisi.
Pigie.
Piga.
Piga.
Rudi huko. Kama mnataka vurugu hapa tutafanya by the way.
Hatujakuja vurugu by the way. Hatujakuja vurugu, tumekuja kwa uzuri. Amekuja tu kukuambia yani kama unaweza msikiza, mpe tu chance.
Nimsikize kwa nini?
Just give him a chance.
Ukikataa kunisikiliza nitaenda wapi?
Una expect aende wapi sasa?
Mtaniamshia mtoto tafadhali.
Nitaenda wapi?
Huyu mtoto amelala
Mtaniamshia mtoto.
Okay, basi tu tukae huko basi. Bro.
Mtoke tu muende. Mnajua mnanibo, mnanikula kichwa.
Kuna kwenye tunaenda. Huyu jamaa amesafiri.
Bado mnanikula kichwa sai. Alafu mna budging kwangu. Kwa nini?
Unaweza kumsikiza kidogo.
Nimsikize kwa nini? Aniambie nini?
Hizi mwana.
No. He was but not now.
Okay, sasa kuna mtu mwingine.
Sina.
Inaonekana uko naye kwa sababu yani hii kitu, hii nyumba yote, hii nyumba yote, hii nyumba yote,
Sasa wewe ndo unajua. Hii nyumba yetu si mimi nakaa peke yangu na mtoto wangu.
Zile investment nimefanya kwako, investment tumefanya kwa this marriage.
Umefanya hiyo investment but usichana wangu bado uliharibu na kuniweka mimba, sawa?
Okay.
So ulipishe hivyo. Kama unataka turudi before, hakuna wakati No.
Wakati ulikuwa unatafuta mtoto, ni mimi peke yangu nilichagua? Eh? Si wewe tulikuwa na wewe?
Eh, wewe ndio ulichagua. No, hatukukaa chini tukaongea.
Hakuna.
Hatukukaa chini tukaongea.
Acha mambo ya utoto sijui nini nini nini. Mimi kama si hivyo, mimi utanipatia mtoto niende na yeye.
Mtoto ni wangu. Ulisikia wapi?
Kwa sababu sasa mimi ayo umenikataa. Wewe si unaweza pata mtoto mwingine. Mimi sasa mimi nataka mtoto wangu.
Mtoto wangu nikupe. Wewe ukiwa Canada nimejua umekuwa na wangapi ama nimesikia maybe huko peke yako huko, mimi najua kama unakuanga na mwanamke ama.
Itabidi tu nipatie mtoto. Sasa hiyo imetokea wapi?
Imetokea wapi? Unaniuliza. The same way unaniuliza pia mimi nashangaa unaniuliza aje ati huko niko na mwanaume.
Ni sawa. Mimi sasa juu ya hii kitu yenye venye niko ndo unanidharau.
Nashangaa kiwete unasema Nashangaa kiwete unasema nini?
Unanidharau.
Unamaanisha umemkataa kwa sababu hapo hivyo.
Unanidharau.
Eh, yeye ni kiwete. Na hiyo akubali tu.
Haki ukweli. Ukweli ukweli ukweli. Mungu wangu anakuona.
Ati nini unaniona?
Mungu wangu anakuona.
Hata mimi
Venye unanifanyia hivi. Venye unanifanyia hivi. Acha niachie hapo.
Tunaweza tu basi keti.
Mke kwa nani? Huku si kwake. Kwake ni Canada. Arudi tu huko penye ametoka. Juu mimi siwezi kaa na kiwete.
Okay, kwa hiyo nyumba uko peke yako?
Eh, niko peke yangu na mtoto amelala.
Basi onyesha baba mtoto mtoto wake tuna
Nione tu mtoto.
Huo ni mtoto wangu.
Wako ama wetu?
Wangu. Sasa ni wangu jue ni kiwete. Nasikia?
Okay.
Eh.
Mimi hata nashindwa kitu ya kusema kwa sababu
Ni wasichana wa Nairobi.
Yaani mtu mpendani.
Mimi hata nashindwa sasa. Bwana kai.
Na mimi hata
Kwani ndio ina force wangu? Hufai kuniforce. Me, I'm not interested in you. Mi siwezi kaa na kiwete.
Mtoto ni wetu ama
Ni wangu kwa sababu sasa yuko kiwete. Unaelewa?
mimi sina shida, naweza kuachia hizi kitu kidogo sana hii.
Ni sawa. Si uende na kwa nini umenifuata?
Mi lakini mtoto
anataka kuona mtoto wake. Tunataka kuona mtoto alafu tuende.
nataka kuona mtoto.
Mtoto hauwezi muona. Mtoto ni wangu jamani.
Hii hata ikuwa yako, hii ni ya mtoto wangu.
Mtoto ni wangu.
Kwani ni nini bro?
Hii ni ya mtoto wangu hii. Nataka yeye ajifungulie yeye mwenyewe aone.
Leta mtoto basi afungue tu zawadi yake sisi twende.
No. Mtoto amelala. Mtu aniamshia mtoto juu ya ujinga kama hii, no nonsense.
Tunaweza kaa tu pale chini basi kidogo.
Mkae wapi? Amkai? Hey.
Mimi nimechoka bro, sitaki tukae huko.
Tokeni tu kwa nyumba yangu na muende.
Ukitaka utakuja tukae huko.
Huko amkai. Huwezi kaa.
Utamuumiza tu bora, unaona bado anaumia.
Nitamuumiza tu juu mimi simtaki. Huyu si bwana yangu.
Mimi ni
Yaani unakataa mtu wako kwa sababu tu ya
Anakaa wapi? Unajua unanishangaza. Anakaa wapi? Hafai kukaa hapa. Mimi hata siwezi kaa karibu na yeye.
Basi wacha nikuwekee hii basi. Naomba tu. Juu naona unaongea sana. Wacha nikuwekee hii sasa, endelea.
breki.
Guys, wache kuniita hivyo.
Juu tu ya mguu. Juu tu ya mguu mkono hivi.
Mimi si babe tafadhali, na unikome, unitoe kwa mdomo yako jamani.
Eh?
Nitoe kwa mdomo yako.
Yaani wewe
Ni mimi, hakuna mwingine.
hata ufikiri zile investment zote za tumemake.
We investment ulikuwa na hiyo ni
Hmm? Ni sawa.
hiyo investment yenye unasema pia mimi nilikuinvest huo mtoto, sawa?
Mm. Mm. Na alikuwa atuma pesa ya shule.
Na nani alikuwa amenipea mimba? Tuanze hapo. Nilikwambia nataka kuzaa, sikukwambia. Nikome wewe mwanaume na unitoe kwa mdomo yako.
Clinic zote zenye umeenda, clinic zote umeenda na amelipia.
Clinic hata watu mtu anaendanga hata bure ziko, sawa? Unitoe kwa mdomo yako tafadhali.
Okay.
Niwache. Mimi sijui umenifuatia nini kutoka airport.
Mungu wangu ananitetea, acha nikwambie.
Ni sawa. Hata mimi wangu ananitetea, kila mtu ombe Mungu wake, sawa?
Kila kitu unafanya.
Pia wangu ananitetea.
Naomba tu umsikize. Kindly.
Nimsikize nimwambie, aniambie nini?
Okay, basi mpe hata maji aoge. Ama bro ndo oge kwanza.
Mimi hii maji sasa ndio nitamwagilia.
Uchovu.
Nitamwagilia uchovu ya nini? Hata mimi nimechoka juu nimekuja, nimetoka hapa, nime waste time yangu, nimeenda kumuona.
Hata nilale usiku moja na mtoto wangu jameni.
Kumpata airport ni kiwete. Nakaaje na kiwete? We.
Kwani ulikuwa unakuja upate nani? Ulikuwa unanioa,
Nilikuwa nakuja nikijua napata mtu stable, mtu mwenye ako sawa, si hizi mavitu. Mimi hata nadhania unakuja napata umekuja na maybe na gari ama umenibaia gari ama kitu kingine.
ulikuwa unanioa juu ya mwili yangu, ulikuwa unanioa juu ya mwili yangu ama ya personality yangu ama pesa?
Sasa hii ni nini umekuja nayo? Hii kwanza ni gift gani? We, siwezi kaa na kiwete. Siwezi kaa na kiwete.
Okay, okay,
Sikie tu hivyo.
okay.
Siwezi kaa na kiwete.
Ah, sasa haya, mi sitoki hapa kama sijaona mtoto.
Kwambia mtoto ni wangu. Na mimi mtoto hata akishangaa,
Hiyo kitu
Mbona kelele hapa hivi babe?
eh,
Ai. Babe. Huyu nani akina nani ya?
mimi hawa mimi sijui ni akina nani.
Eh.
ati babe,
Huyu sijui ni nani. Mimi hata nashangaa amekuja tu akabaa chini.
Nyinyi akina nani mnakuja hapa kwangu hivi?
ati babe, ati babe,
Eh? Mnakuja kama nani? Kwanza amesema mmeingia hamjapewa ruhusa.
ati babe.
Eh.
Wewe unajua unakaa kwa nyumba ya nani wewe? Wewe kwanza unaitwa nani wewe?
Wewe usiongeleshe bwana wangu hivyo. Wewe ni kiwete.
Angalia huyu.
Mimi niki
Yaani unakuja kwa nyumba yangu unaongea vibaya.
Mungu.
Na wewe ni nani kwake?
Bodyguard.
Bodyguard. Haya, nataka mchukuane tu mkiwa hivyo wawili mpaka kwa nyumba yangu.
Usi bodyguard.
Nyumba ni hapo.
He.
Eh, si ndio? Si ni nyumba yangu na bibi yangu.
Mtoke kwa nyumba ama niwamwagilie maji, mtoke kwangu. Huku si kwenyu. Huku ni kwangu na bwanangu.
Bibi yako,
Eh.
Hii ni
bibi yako,
Huyu nimemuoa huyu, ni bibi yangu.
Umekuwa naye kwa muda.
yaani hadi mmeoana.
kitambo, wewe ndio uko nyuma juu ni kiwete.
Unajua kitu moja nitakwambia bro, unajua usirukie vitu vyenye hujui.
Mm.
Ushaniona mahali?
Ah, mimi sijai kuona.
Ushaniona mahali?
Hapana.
Acha kujifanya.
Sasa
Ndamuona aje?
Hiyo ni swali gani unamuuliza?
Eh,
Unamuuliza kaa nani? Niulize mimi, si mimi ndio mlikuwa na yeye na mmekuja je mkabaji ni kwangu kama nani?
namuonea wapi? Kwani mmetoana wapi na hawa watu?
Hawa nimeenda kunini mlango, nikasikia mtu anagonga mlango, mimi kwenda kufungua nikapata hawa watu.
We mzee. We kijana, unaitwa aje kwanza?
Unaita nani kijana kwanza?
Hapana, hakuna cha kuitana kijana.
Unaita nani kwanza kijana?
Wewe unajua uko wapi wewe?
Unajua watu mnakuwa na maneno. Wewe unajielewa kweli? Uko nyumba wenyewe unateta na
Nyumba ya yenyewe ama nyumba yake? Wewe unajua kenye unasema.
Unalipanga rent?
Ni nyumba yangu hapa.
Unalipanga rent?
Ni nyumba nimenunua, silipi rent.
Wewe ndio ulinunua.
Eh.
Na pesa ngapi?
Hiyo ikuwa hiyo iwahusu hiyo. Hiyo ni mambo yangu hiyo.
Okay, mimi na swali moja kwako. Ule ni nani kwako?
Bibi yangu.
Wewe.
Yes.
Haya, ndio.
Kwa nini nikae sasa?
Akae kama nani?
Unataka kunicontrol aje kwa nyumba yangu? Aje.
Hey, nyi mko na maneno. Utoke huko utoke huko ukuje.
Na nyinyi kwanza mmevaa jean.
Ukuje uanze kuambia bwanangu akae hapo kama nani? Nyinyi akina nani? Si hata tuwajui.
Okay, huyo ni bwana wako na huyu ni nani?
Nani?
Huyu ni nani?
Huyu ni kiwete, mimi sijui.
Uko sure humjui huyu?
Mimi simjui, namjua aje?
Wewe jamaa, acha nikusaidie. Huyu ni bwana yake.
Bwanake aje sasa.
Tebu muulize bwanake mgani?
Aje.
Umemuoa wakati gani?
Tuseme like 6 months ago tumekaa naye hivyo eh.
6 months ago. Unajua kuna mtoto ama hujui?
Mtoto. Ah, mimi sijui kama kuna mtoto.
Kwa hivyo mtoto hayuko huku.
Kana drama huku. Haujui kama kuna mtoto?
Mtoto hayuko huku.
Ah, mimi sijaona mtoto.
Ana mtoto huyu wa 2 years.
Mtoto ako wapi?
Ni ukweli? Una mtoto wake?
Mimi sina mtoto.
Amesema kwanza nataka kuconfirmia kitu. Si wewe ni bwana yake?
Mimi ukiniangalia nakaa kuwa na mtoto.
Eh.
Niko na mtoto wapi? Umenipea huyo mtoto? Mimi nizae na kiwete. Wewe unani?
Umesikia sasa?
Ametuambia mtoto analala huko juu. Hivyo ndio ametuambia saa hii.
Wapi?
Huyu ndio mtoto.
Wa mtoto wako wapi? Wewe unamuona? Huyu ni bwana wangu. Wewe unaona mtoto wapi?
Unajua hapa inaonekana ni kama mnajaribu kutupiganisha si wawili. Juu tu mmeingia tu kwa nyumba tu hivyo.
Una
Hebu acha kuwasikiza hawa.
hii tumebeba hapa ni zawadi ya mtoto wake amekuja nayo kutoka Canada.
Acha nao. Zawadi gani? Gani? Mtoto mgani? Mimi umeniona na huyu mtu.
Si mtu wa kutuambia sisi mtoto analala.
Ai.
Bocha imeachana.
Babe, hebu jaribu kunifanyia
Kwa hii nyumba kuna mtu mwenye unaona mtoto. Tuko na mtoto huku.
hapo hivyo kuna mtoto hapa.
Tulizaa lini?
Sijaiona mtoto kwa hii nyumba mzima. So
Picha yetu iko
Mmeingia
sijui mnasema
wapi?
hadi na maviatu kwa nyumba yangu kama nani?
Picha yetu iko wapi kwanza?
We umeingia kwa nyumba yangu na maviatu kama nani?
Nyumba ni yako.
Nyumba ni yangu na bwana yangu. We ni nani? Unaapia wapi?
nyinyi akina kwanza mnavaa jean.
Kwa nyumba tu ya mtu mnakuja tu mnabaji tu hivyo.
Unajua sita entertain ufala.
Ku entertain nini?
Sikiza bro,
Eh.
Hii ni ujinga hapa.
huyu ni bwana ya huyu. Wakati alienda Canada, bahati mbaya akapata ajali, akavunjika. Mkono mmoja sijui ikatoka, alafu mguu mmoja ikageuka hivi. Sasa saa hii hayuko normal.
Ni wapi wewe umeona msichana mrembo hivi amefanyiwa investment?
Wasichana ni wengi huku nje. Mbona tu umekujia bibi yangu?
Wachana na huyu.
Ndio nauliza, unalipanga rent
Eh.
Unaongea na huku nini na nikiwete?
kijana?
Nimekuambia silipi rent. Nyumba ni yangu nilinunua cash.
Bas, ameshakwambia. Hiyo imetosha.
I own the place.
Hiyo ingine sijui mnataka kujua nini.
Kwa hivyo wewe unawekwa na huyu.
Nawe kwa aje na mimi.
Yeye ndo amenunua nyumba.
Hii nyumba ni mimi nimenunua kijana.
Sasa umenunua aje na uko umesema sijui ametoka wapi? Huko wherever, huko mahali tu umetoka huko.
Ametoka kwa choo
Naona nyinyi ni kama mnatafuta tu maneno kwa hii nyumba nyinyi.
Mmekuja, mmeingia hadi kwa nyumba yangu na maviatu na hatukujui wewe.
na utujui
Eh, na mnaanza tu
Utujui wewe
lakini anamjua.
Hatuwajui nyinyi, mimi sijaiona, mimi hata sijui we ni nani kwanza, sikujui.
umejiuliza pale ametoka, ameingia hapa saa ngapi?
Huyu alikuwa
Nikikutoka hapa nikwambia naenda wapi?
Alikuwa wapi?
Nilikwambia naenda wapi? Nilimwambia naenda nini kuoshwa nywele.
Wacha yeye aongee.
Sawa.
Wacha yeye aongee.
akitoka
Nilimwambia naenda kutengenezwa nywele.
hapa.
Wacha na yeye aongee.
Unajua wacha kubeba ufala. Alikwambia anaenda wapi?
Akitoka hapa aliniform vizuri, anaenda kwa salon kutengenezwa nywele. Na ni vizuri unaona ametengenezwa. So uongo hapo iko wapi?
Anakaa smart.
Sasa nini ingine mnataka kusema?
Tumekuwa na huyu mtu unaita bibi yako airport JKIA.
Airport saa ngapi?
Airport gani? Hata hiyo madakika imefika airport. Saa ngapi? We, mimi nilikuwa salon, hebu mniache. Na sijui nyinyi akina nani.
Watu wangu unajua.
Mimi sijui mmekuja tu, mimi nimekuja tu nimesikia mlango imenokiwa, nikakaa kuwafungulia, napata ni watu hata sijui, napata kiwete na mwingine.
Naona tu itabidi
Nashindwa huyu kiwete ametoka wapi?
Aya, we nikuulize.
So sisi
Naweza toka tu Kiwete anatoka tu from anywhere. Anakuja anasema huyu ni bibi yangu. Si amesema sijui oh, tumekuja tumebaa jeans sijui nini. Umesikia akipiga nduru?
Mmekuja mkabaji ni kwangu kama nani?
Umesikia akipiga nduru?
By the way,
Ah, mimi nimesikia tu mkikorofishana tu.
Umesikia akipiga nduru?
Hapana.
Kwa hivyo anajua sisi si wezi, sisi si watu wakora, lakini ametuitikisha, tumeingia na tumekaa.
We, tafadhali we mwanaume, mimi sikujui.
Hiyo unafaa ujiulize maswali kwa hiyo ubongo yako.
Achana huyu, huwa anataka kutukosanisha.
Unasikia? Kukosa si we.
Unitoe kwa mdomo wako na
Fine, amke hapa.
Tafadhali na usipoint bibi yangu tafadhali.
usini point.
Nikaamka hapa.
Usini point sasa nikuonyeshe wazimu mwingine wa yangu, sawa?
Tafadhali usijaribu kupoint na bibi yangu.
Usini point.
Kama ni kuongea ongea, lakini usijaribu kumpoint.
Yaani yenyewe love is blind kabisa. Kijana, yani nakuonesha kila kitu lakini huoni.
hauoni.
Sasa mnanionyesha nini?
Ndo nakuuliza vile tumeingia, umesikia nduru?
Hapana.
Umetupata tumekaa chini.
Ndio. Lakini mimi niko na shida.
Mmetupata
Nikiwa huko juu nimesikia mkibishana.
Okay.
Unajua, ngoja kwanza, kuna mtoto kwa hii nyumba. Hiyo swali nakuuliza tena.
Hapana.
Hii kitu ni gift ya mtoto, baba yake amemletea. Mama yake amesema mtoto analala.
mama ya nani? Wewe, mimi sina mtoto. Sawa? Mimi sina mtoto.
Gift mnaweza pelekea watoto wengi, kuna orphanage huko, mnaweza enda huko.
Na hizi mabag zenyu zenye mmekuja nazo mnaniwekea kwa nyumba yangu, mimi siwajui. Mmekuja mmeweka hadi pillow yangu chini kwa nyumba yangu. Ya nani?
Tafadhali amkeni mchukue vitu zenyu na muondoke.
Sasa mimi nasema sitoki hapa kama sijaona mtoto wangu.
Mtoto mgani?
Muulize yeye.
Mimi sina mtoto.
Shetani ibilisi.
Wewe ukinidate uliniona na mtoto?
Muulize yeye.
Tukioana tulikuwa na mtoto.
Hapana.
Na ni nini huyu?
Mmeona 6 months, walijuana 5 years ago. Ama sijui ni 6 years.
Tumeoana 6 months but tumedate 2 years. Sawa. Kuoana tumeoana 6 months.
Okay, mmeona 6 years. Oh, mmeona 6 months, mmedate 2 years. Mmedate 6 years, mmeona 4 years.
Mimi sijadate na mtu. Mimi nimekuwa nikidate na yeye peke yake.
Na mna mtoto wa 2 years.
Huyu ndio bwana wangu, hakuna mwingine. Mnitoe kwa mdomo wenu tafadhali.
Nyinyi naona mimi natafuta tu maneno nyinyi. Ni kama mmekosa neighborhood mzima, mkaona
Hakuna maneno tunatafuta.
Tuko bro.
tu mkuje hapa.
Unaona aje tena tuangalie kama kuna mtoto huko mbele.
Ah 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 ah.
Mwende kwa nani?
Hamwendi mahali
Huku ni kwangu, tabu songa babe.
Hebu songa.
mahali mnaenda tu, mnaenda huku nje. Mnaona tu mlango.
Hakuna maneno.
Mkuje kwa nani? Mkipita hapa, ndio wewe mjaiona.
Bro.
Beba vitu zako, mlango ndio hii.
Bro songa.
Unajua ni nyumba ya huyu jamaa, mimi siniandike.
Songa.
Nyumba yake saa ngapi?
Songa.
Ah ah ah.
Bro.
Bro, mbona unataka tubishane?
Unajua
Mbona unataka kuumia zaidi? Tafadhali chukuana na bodyguard wako
bro.
We, huku ingi, utoke uende.
muondoke. Hakuna mahali mnaenda.
Ah ah.
Nyumba ni yangu.
Hakuna mwingi huku, huku si kwenyu, huku ni kwangu.
Msimguze.
Huku ni kwangu na bwanangu.
Sawa.
So nyinyi sijui nyinyi ni akina nani?
Lakini kuna mtoto wake umesema kwa tunataka tuangalie kitu.
Mtoto mgani?
Ndo nawaambia nimetoka huko juu saa hizi nikikuja hapa
Wapi na mdomo gani?
Hakuna mtoto.
chini. Hakuna mtu huko juu.
Kuna mtoto huko.
Hakuna.
So huyu ndio
Sasa
Sasa ndajua aje kuna mtu mwingine
mtoto basi.
Mtoke kwangu, mtoke kwangu,
kwa nyumba yangu na nikose kujua?
Bro.
mtoke kwangu.
Huyu ndio mtoto wako wa 2 years. Huyu alikuwa anasema.
2 years ukiniangana na kama mtu wa 2 years.
hebu wewe nipe mtoto wangu.
Tafadhali tubondokeni.
Nipe mtoto wangu.
Mtoto wako kwa mgani?
Ah, ondoka ondoka ondoka. Mkiona bodyguard wako.
Mtoke muende na hizo.
Endeni msumbue neighborhood mwingine.
Mtoke muende na hizi magift zenyu za matakataka. Mtoke, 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 mtoke.
Na mabag zenyu.
Hizi mabag zenyu. Mtoke. Chukua. Na magma.
Hiyo gift endeni mpe mtoto mwingine huko, kuna orphanage huko nje.
Muende, welele. Tokeni muende.
Songa. Kijana.
Mtaondoka hapa. Mtaondoka hapa. Mwambie nyumba ni yangu.
Eh? Sasa
Bado mnataka kubishana mimi?
ngojea utajua.
Eh?
Utajua saa hii.
Ona, ona, ona kiwete.
Utajua.
Mtaka kupoteza miguu zote saa hizi.
Kiwete, kiwete.
Ngoja utajua saa hii.
Wewe toka.
Sasa eh? Mimi nataka kuona mtoto wangu, sawa?
Tulia, kwanza tulia.
Sawa. Wewe ndio utatoka. Wewe ndio utatoka. Wewe utatoka.
Natoka nikienda wapi na nyumba?
Wewe ndio utatoka.
Kama unataka kuumia zaidi endelea.
Mtoke huku kwangu.
Acha nikwambie kijana.
Na nawaambia
Endelea kama unataka kuumia zaidi.
Okay, sawa, sawa, tutaenda.
tokeni.
Mnapiga kiwete, si ndio?
Tokeni, nisema toka.
Eh?
Tutaenda.
Toka.
Saa hizi.
Toka.
Wewe kijana wewe, si ndio eh?
Yaani bado unataka kubishana mimi wewe?
Eh?
Sawa.
Unapigaje bwanangu? Unapigaje bwanangu?
Acha nisimame hapa.
Bado unataka kubishana mimi?
Tutaenda.
Acha nisimame hapa.
Ona mmeniharibia hadi wall, Nini yangu ya ukuta?
Hebu. Hebu nisaidie.
Eh? Jizi tokeni muende. Toka.
Sawa, ndio.
Hebu.
Toka muende.
Okay. Bro.
Mungu anaona, acha niwaambie ukweli.
Hata si Mungu anawaona pia nyinyi.
Mungu pia anakuona.
Unamuinua nini alikuwa? Sasa anasema anajua kutembea.
Ondokeni hapa, ala.
Anajua vita.
Hapa kuna mahali mnapita hapa.
Mtawezana.
Mkwenda hivyo.
Sawa.
Mtoke muende.
Sawa, sawa. Director, rekodi kila kitu.
Hamtaki mambo mengi.
Kwa vitu zetu.
Mrekodi nini?
Mmesema mtoto wangu hayuko hapa.
Tutaenda na tutarudi.
Ako, wewe unamuona hapa? Unamuona hapa?
Ndio waone hapa tena.
Acha
Ta make sure hiyo ingine imeenda.
Unamuona hapa?
ni sawa sawa. Wewe zako zote mbili zinaenda jela.
Wewe nyamaza na utoke kwangu. Sijui umekuja je kuvuruga kwangu.
Ndo nakwambia nyinyi wote wawili mnaenda ndani. Mmesema hii shamba ni yako, si ndio?
Ni yangu.
Haya, ni yako?
Shambani yangu.
Yeah.
Sawa, utajua.
Shambani yetu si wawili na hii nyumba ni yetu si wawili.
Mtajua. Ndo nawaambia sasa.
Na wewe sijui ni nani. Na uache kuongea.
Bro,
Toka kwangu.
Sawa, sawa.
Toka kwangu, sawa?
Tumewasikia. Umetufukuza, si ndio?
Yeah.
Mtoke.
Mungu
Fukuza.
Yeah.
anaona nyinyi wawili.
Mungu alale. Sasa mbona tunamuumiza mwenzetu? Hatumuumizi huyu. Mmemuumiza, mmemvunja mguu na hii mguu ilikuwa ishavunjika. Ni sawa. I swear. Ule Mungu mwenye alimfanya hivi hakusema hatawahi tembea.
Hebu atoke kwangu.
Sawa.
Hebu tokeni, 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 amka, amka.
Nyinyi wawili nyinyi.
Bro, acha tuende.
Amka, amka, amka.
Mtoke.
Amka, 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 amka.
Wewe unajaribu kung'ang'ana na wewe ni kiwete. Unataka aje?
Sawa,
Unataka
Utaumia.
tumewasikia.
usaidiwe aje?
Utaumia.
Sawa, tumewasikia.
Toka uende.
Tumewasikia.
Toka.
Tumewasikia.
Toka uende.
Ile nini ya specialist wanaitangwa aje?
Toka uende.
Mtajua.
Special what? Endeni muongelee hizo vitu zenyu huko nje.
Toka uende ama nikukwamilie imani.
Tutaenda kwa amani.
Mtajua favor ya Mungu ni nini.
Tutajua nini? Tutajua nini?
Mtoke kwa nyumba ya mtoke kwa nyumba yetu.
Sawa.
Mtajua favor ni kusema nini.
Sawa. Tunaenda. Mko sure mtatutafuta?
Tuwatafutie nini? Hatuwajui.
Wewe jiulize maswali mingi sana.
Maswali gani?
Unawekwa na mama.
Nawekwa aje na mimi mwenyewe ndo hii nyumba ni mimi mwenyewe ndo nimenunua.
Okay.
Nimewekwa aje?
Tutatoka.
Nakwambia Mungu anakuona.
Lakini naomba kitu moja. Mtatutafuta.
Tuwatafute aje? Aje.
Utajua.
Tutawatafuta aje?
Tokeni kwangu.
Unajua hiyo ndio Kenya muelewi.
Utajua hujui.
Mtoke kwangu.
Tokeni, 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 tokeni.
Sawa. Ni sawa. Tunaenda. Lakini kitu moja mjue.
Toka kwangu wewe.
Na kwani si uende?
Nini unashinda ukisema unatoka? Si utoke.
Mbona unashinda ukisema tutawatafuta?
Toka kwangu.
Tunawahurumia by the way.
Toka kwangu.
Mnatuhurumia kama nani? Si tunakaa watu wanataka huruma.
Toka kwangu.
Ndo, na mimi ndo nauliza nyinyi, Mungu anawaona.
Sawa.
Nimesema toka kwangu. Na utoke kwangu.
Toka, toka, toka.
Na hii bag.
Amka, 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 amka.
Huyu kijana.
Hiyo ni glasi yangu imevunja.
Huyu anafaa kupigwa. Huyu anafaa.
Ndio, wapi?
Kuna ufala sana wewe. Si ndio?
Kuja.